Na katika ajali hiyo miongoni mwa watu waliofariki wamefariki watu watatu, na katika hao watatu wanafunzi wawili wa shule ya sekondari Muhuwesi wamefariki. Na hapa tunavyoongea tayari miili yao imeshachukuliwa na kupelekwa hospitali ya wilaya ya Tunduru.
Huu msiba ni wa kwetu, hawa watoto ni wa kwetu. Tunaomba mruhusu tuwapeleke tu mochwari kwa ajili ya taratibu zingine za kidaktari, na kesho tutawarudisha sisi wenyewe kwa gharama za halmashauri mpaka nyumbani kwenye familia.
Asante sana, nashukuru.
Hii sehemu ni kama vile pako tambalale, na magari yakiwa wanatoka safari zake yakifika hapa kama wana haraka huwa wanakimbia sana. Kwa hiyo mimi niseme hii kwangu ni kama changamoto, na mimi naibeba kwa uzito wa aina yake ili kwenda kukutana na mamlaka husika ili waweze kutusaidia kama tupate angalau matuta.
Wakati ajali inataka kutokea, pikipiki iliyokuwa imebeba hao waliofariki na majeruhi wawili ilikuwa iko mbele, nyuma yake kulikuwa kuna lori ambalo ni la makaa ya mawe. Sasa mwenye lori kidogo gari yake ilikuwa haina mungurumo. Alichokifanya alipokaribia pikipiki alipiga honi kali ambayo iliwashtua mwendesha pikipiki aliyekuwa ametangulia. Alichokifanya mwendesha pikipiki alikimbia upande wa kulia wa barabara, hivyo hata mwendesha lori pia alivyoona hivyo, kwa sababu ya kuinusuru naye akaenda kulia, kwa hiyo ndo akawa amewavaa hivyo.
Na vile vile walikuwa wengi kwenye ile pikipiki, kulikuwa na watu watano, mtoto mdogo mbele, dereva katikati kwenye tenki, wale abiria watatu nyuma. Kwa hiyo walivyopigiwa honi, yule dereva akawa amekosa balance, ndipo wakayumba, ndipo wakapata na ile wakarushwa na ile gari, na wengine wakakanyagwa kama ulivyoona vichwa vimepasuliwa vile.